Tukuache.
Ngoma nzito kivipi? Hebu tueleze tujue.
Maana mtoto mdogo tu anatushinda.
Kazi kweli kweli.
Hiyo dona imekuwa sembe.
Na sembe bila moto haliivi.
Na bila maji halipikiki.
Hapa cha kufanya ni kumsaidia kwanza yule mwenzetu.
Natamani ningepata mume akanioa tu.
Madago kila siku ni hiyo hiyo mdogo wangu. Nishakuzoea. Salama. Salama, karibuni. Karibuni tukate kuni. Haya. Maimuna.
Niambie.
Lile vurugu la jana natamani hata ningekuwepo.
Majini ya yule kaka nimeyapendea bure.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu anaombua wachawi hapa kijijini.
Lakini yule kaka yuko hatarini unajua.
Yupo hatarini kivipi? Na kati si kitu mwenyewe anajua kama bibi yake ni mchawi. Unachoshangaa wewe nini?
Wachawi muda wote wanamuomba yule kaka kwa sababu anaingilia kazi zao. Maimuna, ya Ngoso tumwachie Ngoso mwenyewe.
Ni heri.
Kwa kunileta kwenye mazingira haya. Kwenu ni pazuri sana.
Sasa umepona hapa. Nikikupeleka huku, nikakurudisha huku. Hey, mbona utasahau mpaka hata nyumbani?
Mmebarikiwa sana.
Dona. Hivi kwa muono wako unaweza ukaona kwamba bibi yangu ni mchawi? Au kuna mtu anapitia mgongo wake?
Sikitu. Hebu naomba uondoe shaka juu hilo. Usijali kabisa. Kwa sababu muda si mrefu kila kitu kitakuwa wazi.
Hivi unanipenda kweli?
Ah, nakupenda sana.
Basi kama unanipenda
Naomba unisikize kitu kimoja. Mimi ndo mume wako, kwa hiyo naomba unisikilize kile ninachokisema. Muda si mrefu kila kitu kitakuwa wazi. Hivyo usijali.
Sawa.
Niamini.
Yule dogo ni mdogo wa kimo lakini mkubwa wa mama. Au nyinyi wenzangu mnafikiriaje? Mimi sielewi.
Ndio ujasiri wafundisheni?
Hapana mkuu.
Eh?
Huo sio ujasiri uliotufundisha. Ujasiri uliotufundisha ni kupambana katika hali yoyote na katika mazingira yoyote yale.
Ni mkubwa vipi? Awe mkubwa zaidi yetu sisi. Sisi ndio wakubwa. Na sisi ndio ataka afuate jinsi tunavyotaka sisi. Sio mnanielewa lakini? Eh? Ni lazima tupambane na yule mdogo bwana mdogo yule mwanzo mpaka hadi mwisho, na mgonjwa wetu hakikisha amesimama.
Sasa mimi natoa amri sasa, tunapambana naye mwanzo hadi mwisho, tuhakikishe bwana mdogo tumemuondoa kabisa.
Sawa mkuu, kwa hilo halina shida.
Ndio, sawa sawa, na kazi nataka sasa ifanyike sasa kuanzia dakika hii.
Tumekusikia na tumekuelewa.
Na sio kwa bichi ile. Zile bichi za kizungu zile. Zile ziko Dar es Salaam.
Ziko Dar es Salaam. Maana
Ah, Dar es Salaam.
ah. Bibi.
Yupo kweli?
Bibi. Mzee yuko wapi?
Mbona kwa wazi?
Yupo huko?
Hebu
Bibi. Vipi? Vipi yale? Vipi? Unaendelea?
Sikitu naumwa.
Pole bibi, utapona.
Wale wenzako wako wapi bibi?
Wameondoka wale wazee?
Sikitu naumwa, naumwa mjukuu wangu. Kupona sijui, ila ningekuwa na uwezo ningekuwa na uwezo ningemrudisha mwanangu Kazungu ili nije nimwombe msamaha.
Jambo la msingi ambalo unatakiwa ufahamu kwa sasa, hakuna haja ya kukumbushia vitu vya nyuma ambavyo vimeshapita muda mrefu. Sawa? Jambo la msingi ni wewe kutumia dawa kwa sasa ili uweze kupona. Sikitu, uponyaji wa bibi unategemea sana furaha yako. Kwa hiyo kwa sasa jitahidi sana kuwa na furaha wakati wote. Sawa? Hebu mletee zile dawa pale na maji.
Karibu mjomba.
Madonna. Madonna unaunguruma kama simba. Acha kupata kuna Mungu. Mfungueni.
Mjomba, huyu sasa hivi asifunguliwe hapa. Jana akatusumbua tujalala usiku mzima.
Fungueni. Mimi nimesema fungua.
Sawa, fungueni.
Mimi nishafika, mfungueni. Ukudu ukudulemane mvula kabule kuduzi haya mje. Nani ipo kwenye dasi? Maimuna, Subiani, Makata.
Hii sio Maimuna, wewe sio Makata. Sisi ni Masimba.
Masimba. Baba lao. Kubwa wa msitu. Hebu tuambieni Simba mnakuja majeshi haya, shida kubwa ni nini mpaka mnamsumbua kiti atulii, watu hawatulii, watu hawalali?
Majeshi yamekuja hapa. Kiti yetu alipofika hapa tulitoa ujumbe sisi.
Tukasema pahala hapa panatakiwa pawe pasafi, sawa sawa?
Sawa.
Lakini wamekiuka kauli zetu.
Sawa mwalimu.
Sawa sawa?
Sawa mwalimu.
Sasa jeshi limekuja, lilitaka fanya kitu kibaya sana jana, sawa sawa? Sawa sawa? Usiku pasingekuwa pale pazuri hapa, sawa? Nanielewa sawa sawa? Sasa jeshi liko nataka kitu ifanyike hapa. Pahala hapa panatakiwa pasafishwe, pawe pasafi ili watu waishi kwa amani, sawa sawa? Pasipo na hapo kitu hiki kitaleta tatizo mbaya sana kwa kijiji hiki, sawa sawa? Sawa sawa. Huyo bibi huyo anatakiwa atoe wazi na aseme ukweli kwa yale yote mabaya aliyoyafanya, sawa sawa? Sawa sawa. Haraka.
Mimi sina kipingamizi. Walimu wanasema mtoeni bibi huyo aseme ukweli wote, aweke kila kitu bayana. Pasipo na hapo kijiji itakuwa na hali mbaya sana.
Bisikiti yuko ndani.
Yuko ndani.
Hodi. Haya. Bisikiti. Bisikiti.
Vua ndala.
Sasa hebu wewe tangulia mbele, tangulia mbele.
Vua ndala.
Hapo mlango huu mdogo.
Ngoja ni.
Haya. Sasa umefika hapo.
Bibi, sema ukweli wako.
Bibi.
Kweli kama nataka niseme ukweli, basi twende kwanza huko nyuma.
Shika.
Atatoa leo, tatoa.
Toa.
Nikikiona tatoa.
Toa.
Atatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa leo, tatoa.
Toa.
Nikikiona tatoa.
Toa.
Atatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, leo, tatoa.
Toa.
Nikikiona tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa. Leo, tatoa.
Toa.
Nikikiona tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Nikikiona tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Nikikiona tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Nikikiona tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Tatoa leo, tatoa.
Toa.
Simba.
Ukweli ni kwamba jamani, kwanza naomba mnisamehe tu, wanakijiji wenzangu wote mnisamehe, ndugu zangu mje kwangu, naomba mnisamehe mje kwangu. Ni ukweli maisha yangu nimefanya mambo mazito sana. Kila mtu ukisikia msiba katika kijiji, basi ujue ndio Bisikitu kazi yake. Mapadri yote wa kijiji hiki waliokuwa wanakuja, mimi ndio nimewatafuta.
Mashehe wote, hata yule wale msikiti wa pale chini ndio nimemtafuna, hata kile kifo cha yule mzee Julius mimi kinanihusu vile vile. Pamoja na yote, mwanangu kipenzi, mwanangu kipenzi Kazungu, vile vile nimemtafuna mwenyewe.
Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu,